Karibuni sana ndugu watazamaji wa Simulizi na Sauti SNS. Karibuni kipindi cha JiwaMinutes. Leo ni siku nyingine tunajifunza kuhusu masuala ya hasira, saikolojia ya hasira. Kila Jumapili kipindi chetu kinaruka hapa ndani ya Simulizi na Sauti, na ningependa tuone comment zenu hapo chini. Kama una jambo lako lolote ungependa tujadiliane, basi liweke. Lakini pia kama umejifunza jambo lolote ambalo hukulijua zamani, umejifunza sasa hivi, basi tuandike comment yako hapo, turuke nayo pamoja. Karibuni sana. Hasira, kwani tunazungumzia hasira leo hii? Hasira ni kitu ambacho tumekuwa wahanga wakubwa. Watu wengi wanaumia, wengi wanateseka, wengi wanafika katika hali mbaya zaidi, kuharibu mali zao, kuuana tuseme, au kuna swala zima la kukosa kazi, mtu anajikuta amevunja utu wake, ameathiri vitu vyake ambavyo kajenga muda mrefu kwa sababu ya hasira. Kwa hasira kuzungumza leo jambo la msingi sana, kwa sababu inatusaidia sisi kuwa bora. Jambo la kwanza, tukizungumza hasira tukaweza kuibadilisha nafsi zetu kwa watu ambao tunaicontrol vizuri hasira ikija, tutaokoa mali. Pili, tutaokoa ajira. Tatu, tutakuwa ni watu ambao tunaamiliana na watu wengine vizuri sana. Tutapendwa na watu wa lugha nyingine. Lakini pia swala lingine, ukiweza kucontrol hasira zako, unakuwa ni mtu ambaye afya yako pia inaimarika, kwa sababu tafiti nyingi zinaonyesha watu wanaoshindwa control hasira zao wanapata changamoto kubwa ya magonjwa ya moyo, na pia mwisho wa siku vifo vya ghafla, hata kinga ya mwili pia ina drop. Tafiti nyingi zinaonyesha upande huo. Kwa hiyo tukizungumza hasira, namna kuikabili, tunatatua vitu vingi zaidi. Kuna mahusiano mangapi umeyasikia leo wameuana au wameachana kwa sababu ya hasira? Mme ana hasira sana au mke ana hasira sana. Watu wangapi wapo kama hivi? Nadhani wengi tuna ushuhuda hapa wanaonitazama sasa hivi. Kuna watu ambao shida yao kubwa ni hasira za haraka, au kasirika ni mgumu kusahau. Yes, yani kusamehe ni mzito sana, mhanga mkubwa. Kwa nini niseme hivi? Sasa nini maana neno hasira? Hasira ni nini? Hasira ni hisia za kufungama, hisia za kupambana au hisia za kupambania jambo lako au kujiona kama una haki zaidi katika jambo fulani ili mwisho wa siku ushinde. Kwa hiyo ni hisia za kupambana ili ushinde katika jambo lako. Mtu mwenye kupambania jambo lake kwa hakika kama ana hasira nalo huwa hapendi kushindwa, anaishi njiani mpaka anafika mwisho. Chukulia mfano kuku na kifaranga chake. Kuku akiwa na kifaranga maana yake hawezi kukuachia. Ukichukua kifaranga na kukimbiza. The same applies to mnyama yoyote, ana hasira pia, kwa sababu ukichukua jambo lake anakufukuza, hakuachi. Na binadamu tupo hivyo hivyo pia. Kwa hiyo hasira jambo ambalo kila mtu analo, kila kiumbe analo, kaumbwa nalo, kwa sababu ni katika mfumo ya kujilinda, kutulinda tuwe watu bora, tuwe salama. Kwa kama jambo la kuhatarisha afya yako, uhai wako, haki yako, huwa tunapambania vitu hivyo tuweze kuvimiliki viwe vya kwetu. Hiyo ni hasira. Kwa hasira ni mfumo mzuri wa kutulinda na sio jambo baya. Usiseme hasira kitu kibaya sana. Oh, no, no. Jambo zuri kwa sababu ni mfumo wa mwili wa kukulinda. Sawa sawa. Sasa je, what will happen if hasira zikawa nyingi sana kwa hali ya kawaida? Hiyo ndio tatizo linakuja hapo. Tafiti nyingi zinatuonyesha, na nitaongea baada ya tafiti kadhaa, na hapa ningezungumza swala kama hili jambo mojawapo. Kwanza, mwenye hasira sana ni sawa na mtu ambaye mtu kachukizwa labda akawa na hasira sana muda mrefu asamehe. Ni sawa na mtu ambaye anakunywa sumu akitarajia ipo siku atakufa mtu anayemchukia. Kwa kadri unavyozidi kunywa sumu, kushika hasira moyoni mwako, unakufa wewe mwenyewe na unajiua mwenyewe kwa vitu vingi sana. Kinga ya mwili ina drop, unapata magonjwa ambayo hukuwa nayo zamani, na mwisho wa siku utakosa utendaji mzuri ofisini na utaishia njiani. Aidha utajiua au utafukuzwa au mtaachana. Kwa hiyo hasira ukiishikilia ni kama unakunywa sumu, utegemea atakufa mtu mwingine. Sumesha kungezungumza Nelson Mandela aliongea jambo moja akasema, mtu mwenye hasira ni kama aliyeshika kaa la moto, akitarajia ipo siku atalirusha amuunguze mtu mwingine, lakini kadri anavyoshikilia kaa la moto lile anazidi kuungua mwenyewe, aidhuru yeye mwenyewe. Na kuna mwingine kuzungumza akasema, hasira ni kama mnyama, ukimfuga mnyama huyu mwisho wa siku atakudhuru wewe mwenyewe. Kwa hasira sio jambo la kulitunza, kukaa nalo moyoni ukali entertain, kwa sababu mwisho wa siku na hatima moja mbaya sana. Tafiti iliyofanyika na chuo kikuu cha Yale, nasema Yale University, inasema wasiomudu hasira zao, wale ambao wana hasira za karibu na wasiomudu hasira zao pia, yani wanawahi kukasirika na pia wakishakasirika wazito kusahau, kusamehe na kusahau. Watu wao afya zao za mwili zimeonekana zinadorola na rahisi kupata magonjwa mengine mengi kwa karibu, kwa rahisi zaidi. Kwa wale ambao wanashindwa kumudu hasira zao, wepesi kukasirika na wagumu kusahau, walionekana wa kinga ya mwili na drop faster mno, na pia walikuwa rahisi kupata magonjwa mengine. Hii tafiti kutoka chuo kikuu cha Yale. Tafiti nyingine imeonyeshwa kutoka kwa Dr. Miriam Stoppard. Huyu ni daktari bingwa na maarufu sana duniani. Miriam Stoppard kazungumza namna gani hasira zinavyotoa kemikali zile zinapenya kwenye placenta ya mama kwenda kwa mtoto na zikamwathiri mtoto ujengekaji wake ndani ya mwili wa mama, ikainterfere hata ujengekaji wa ubongo, swala zima la emotional development ya mtoto baadaye, na hata uwezo wake wa akili akiwa madarasani au katika hali ya kawaida ya kimaisha.
Kwa kadri mama mjamzito anavyokuwa na hasira za haraka na akashindwa control hasira zake, aidha akasababishiwa na baba au yeye mwenyewe tu hali zake zilivyo nyumbani na majirani, basi hasira yake inapelekea kemikali zizalishwe zipenye kwenye placenta, na kemikali hizi ni kemikali za stress ambapo kimsingi zinabadilisha mifumo ya mwili kwenda kinyume na hali ya kawaida. Aidha mapigo moyo yakaongezeka sana, au utendaji ukawa chini ya kiwango, au akatenda tofauti na hali ya kawaida. Mwisho wa siku mtoto huyu anazaliwa kama amepunjika vitu vingi, na huenda akajikuta baadaye hayuko sawa katika ukuaji wake na hata elimu yake darasani. Kwa hiyo tufahamu kabisa hasira sio jambo zuri, na vyema tukaizungumza kwa mapana yake. Mimi nazungumza hapa ni mtu ambaye zamani nilikuwa na hasira sana. Nakumbuka siku moja nilikwazika na mtu, alikuwa ni mwenza wangu huyu, ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, tulikuwa ndani ya mahusiano. Alinikwaza, nikashika simu yake nikaishika, afu nikaivunja katika sehemu mbili. Pap. Kuvunja simu ile ni miaka mingi huko nyuma. Sababu haikuwa simu, sababu ilikuwa ni yeye. Lakini namna pekee ya kuonesha hisia zangu za hasira nilikuwa ni kuivunja simu, kwa sababu sitaki kumpiga yeye. Lakini simu nilivunja. Mwisho wa siku unajua ilitokea nini? Mimi nikawa mjinga kwa sababu nilibidi ninunue simu nyingine kwa ajili yake. Kwa mjinga nilikuwa mimi. Kwa mwisho wa siku unaweza kufanya jambo kwa sababu kufikiri, na mwisho wa siku unajikuta unaenda katika mambo mengine mabaya zaidi. Kwa nini nasema hasira iko hivi? Kuna watu wengine wanashindwa control hasira zao. Sasa mimi siwezi kumudu hasira zangu. Ikoje hii kitu? Ngoja nikufahamishe hichi kitu kwamba hasira inatokana na upande wa ubongo unaodili na masuala ya mihemko, emotional part of the brain, tunasema limbic system. Mara nyingi jambo lote ambalo limekuja kwako limetafsiriwa vizuri au vibaya na ubongo wako wa tafakuri, eneo la mbele la ubongo unaita prefrontal cortex, imefanya tafsiri ya jambo lilokuja mbele yako. Labda umetukanwa, au labda umepokonywa kitu chako, au umedhalilishwa mbele za watu. Ile uwezo wako wa thinking ukaanza kufikiri jambo lile kwamba kanidhalilisha, kanionea, kanisaliti, kanifanyia nini. Tafsiri yako utakayoitoa pale kwa ubongo wa fikra, tunasema ni eneo la prefrontal cortex. Kuna pande mbili, kuna upande wa kushoto wa hiyo eneo tunasema left lobe of prefrontal cortex, na kuna right lobe ya prefrontal cortex, upande wa kulia, upande wa kushoto. Upande ambao utadili na masuala ya tafakuri ya jambo lilofanyika, kama ni upande ambao unachochea hisia hasi, basi mwili wako utakuwa activated kutenda mambo ya tunasema stressful chemicals zitakuwa released, na utakuwa mtu wa kutenda mambo ya hayo ya hasira, kuhamaki, kupambana. Kama itachokozwa tafsiri sehemu ambayo ni mambo chanya, utajikuta sehemu ya kudili na positive emotions, zile hisia chanya, unajikuta unakuwa na furaha, unapenda kutenda jambo hilo, unajikuta unakuwa mtu mzuri mpaka mwisho. Kwa hiyo inategemea jambo linalokuja mbele yako umetafsiri vipi. Sasa naomba nizungumze vizuri hapa, tuelewane vizuri sehemu ya mfumo wa mihemko katika ubongo wako. Mara zote vitu kama viwili hivyo, hate and love, ukipenda sana au ukichukia sana, asili ya mambo haya mawili ni sehemu ya ubongo wa unaodili masuala ya hiyo mihemko. Jambo linalokuja mbele yako ukakasirika, likakukasirisha sana, likakuchukiza sana, jambo hili tunasema linazuia upande wa logic wa ubongo, upande wa kufikiri. Utakuwa sasa wewe hufikiri vizuri tena, kwa sababu iliyokuja juu ni mhemko, ni hisia imekuja juu, sio logic, sio fikira, sio kwamba unafikiri alinitukana ni nani, mama yangu au ni nani yangu, huyu ni bosi wangu amenikaripia. Hutafikiri kwa sababu zimekuja juu hisia, mihemko. Mihemko ikija juu ina slow down au ina shut off logic, upande wa logic planning. Kwa hiyo unajikuta mtu unamjibu mtu vibaya kwa sababu hujafikiri, kwa sababu kufikiri ni sehemu ya logic part of the brain, na huwa haifanyi kazi vizuri kama mihemko imekuja juu. Kwa hiyo ili uweze kufikiri vizuri, usifikie hatua mbaya, ni kuruhusu jambo likija mbele yako usihemkwe nalo. Jipe sekunde kadhaa kulifikiria jambo hilo kwanza kabla huja act, kwa sababu ukipunguza ile dakika kadhaa, sekunde kadhaa za kuweza kureact, tunasema utakuwa tena vizuri. Lakini ukiwa umeenda moja kwa moja mjinga mwenyewe hapo moja kwa moja like that, utaonekana umevunja adabu watu, mwisho wa siku hasira zako zitakuponza. Lakini umesema vibaya, ukavumilia kwa sekunde kama 30 vimekaa kimya, tunasema una switch upande wa logic yako. Kama ulikuwa ni upande wa hasi, utakwenda upande wa positive kidogo, mwisho wa siku utaisikia vizuri na utatenda vibaya. Kwa hiyo kuzungumzia swala la hasira jambo la msingi sana, kwa sababu wengi inawatesa, na mwisho ya video yetu ya leo unaweza kupata kitu fulani kizuri cha kuweza kubadilisha maisha yetu. Madhara ya hasira ni makubwa sana. Sasa hasira ni mbaya katika sehemu kubwa tatu. Ubaya wa hasira ni sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, hasira inakuwa ni mbaya pale ambapo utadhuru watu wengine. Kwingine kote hasira ni nzuri, itakulinda usidhulumiwe, itakulinda upambanie malengo yako ufike mbali, lakini hasira ni mbaya pale ambapo utadhuru mali, unaharibu kifaa, unaathiri mali za watu wengine. Ukifanya mambo haya yote, ya mwisho wa siku wewe unakuwa ni mtu ambaye utakuwa katika mikono ya sheria, kwa sababu sheria inakuwajibisha, haijali unajua au hujui.
Kama hasira imekuongoza ukabamiza gari la watu, ukavunja kitu cha watu, ukaharibu vitu vya watu wengine sio vya kwako, utawajibishwa na sheria. Kwa hiyo ndio ubaya wa hasira namba moja. Namba mbili, hasira ni mbaya pale tu ambapo utajidhuru wewe mwenyewe. Yaani ulikuwa umekaa kawaida, ulikuwa mtu mmoja mzuri sana, ukaanza kuacha kula sasa. Kwa hiyo sasa unaanza kupata vidonda vya tumbo, unapata shida ya moyo, magonjwa makubwa yale, mwisho wa siku unaikuta mtu ambaye alikuwa abidi aishi vizuri, sasa hivi anajiua mwenyewe sasa mtu huyu, au kujinyonga, kutoroka nyumbani. Yaani hasira ubaya wake nimesema, ya kwanza kudhuru mali, ya pili kujidhuru wewe mwenyewe, ndio ubaya wa hasira hapo, jambo la pili hilo. Tafiti nyingine imetoka chuo cha, imekuwa reported na Journal of Medical Association ya Marekani. Mtu mwenye hasira za haraka na mzito kusahau pia yale maumivu, tunasema mtu huyu ana changamoto kupata magonjwa ya moyo, shinikizo la moyo mara 9 zaidi ya watu wengine wote. Kwa mtu mwenye hasira za haraka lakini pia mzito kusamehe na kusahau, kusahau sio lazima, kusamehe yani anawahi kukasirika lakini pia mzito kusamehe, mtu huyu ana changamoto kupata magonjwa ya shinikizo la moyo mara 9 zaidi ya watu wengine. Unaweza kaona hapo namna gani unaweza kujidhuru mwenyewe. Jambo la tatu baya zaidi kwa hasira, ndio ubaya wa hasira upo hapo, ni swala la kudhuru watu wengine. Nimesema kudhuru mali, kuidhuru mwenyewe, kudhuru watu wengine. Vipi ukasirika afu ukafikia hatua ukampiga mwenza wako, ukampiga mtoto wako, ukamuumiza, ukadhalilisha watu, mwisho wa siku ikawa jambo baya. Uwepo wako umekuwa ni kikwazo kwa watu wengine. Wewe ni mtu mwenye kuhamaki sana, ujali utu wa watu wengine, basi hatima yako sio njema na utakuwa ndani ya mikono ya sheria, kwa sababu unawadhuru watu wengine, utaachwa salama. Either utaua mtu, wewe utakuwa hai, labda utakamatwa. Lakini kwa Mungu hajaishia hapo, una moto jehanamu kwa sababu umeua uhai, na uhai unamilikiwa na Mwenyezi Mungu aliyemuumba yule mtu. Kwa hiyo umeutoa uhai bila idhini yake aliyemuumba. Kwa mwisho wa siku unajikuta katika adhabu hiyo ya jehanamu, utaachwa salama. Sasa mfano mwingi sana masuala ya hiyo ya kudhuru watu wengine. Kuna mifano mingi nikitoa report, nishawahi kusoma katika magazeti fulani huko miaka kadhaa huko nyuma, ilitokea Moshi. Mwanaume ambaye alimchoma kisu mke wake, alikuwa mjamzito, alimchoma kisu katika ile tumbo na yani alimua yeye na mtoto. Choma visu pale. Sababu ya kumchoma kisu kile yule mwanamke ni kwa sababu alikosea kipimo cha unga wa ugali. Imagine, aliambiwa apike robo kilo, mke akapika nusu kilo, kiasi ambacho ugali ukabaki nyumbani. Akasema hujui kama bajeti ikoje, hujui maisha magumu na nini. Yule jamaa alimchoma kisu mwanamke, alimchoma yeye akaua na mtoto. Angalia hasira kama hiyo. Wakati niko Muhimbili nakumbuka katika ile wodi ya watoto burn unit pale, niliona kuna kesi fulani za watoto wengi wamekuja pale wamelazwa, wameunguzwa unguzwa sehemu mbalimbali za miili yao. Kuna mmoja nikamuuliza yule mama, imekuwaje mtoto wako amekuwa ni vipi, mbona kaungua kama mwili mzima hivi? Akasema huyu mtoto aliunguzwa na mfanyakazi wa ndani. Nilipotoka mimi kwenda kazini, mfanyakazi tulikwazana usiku wake, akachukua mifuko ya lambo ile, mifuko ya nailoni, sasa hivi haipo Dar es Salaam hapa Tanzania tumezuia ile mifuko ya nailoni, akamvisha mtoto huyu mwilini, akaipiga kibiliti. Kwa hiyo mtoto yule alikuwa anaungua mwili wake kwa kuungua ile mifuko. Mifuko inalainika, inaungua, naye anaungua mtoto. Ngozi mpaka hivyo. Try to imagine kwamba mfanyakazi anamuunguza mtoto wako kisa tu ana hasira na mzazi. Imagine hasira. Kuna kesi ingine kuonekana Uganda nadhani, yule mfanyakazi alikuwa anamkanyaga mtoto wa bosi, anamkanyaga ovyo ovyo mpaka akamvunja mbavu, akamvunja na mikono na nini. Kwa nini? Kwa sababu ya hasira. Muda mwingine unakuta hasira inakuwa ni mbaya sana, mtu anaamua mimi naona kama jambo sina thamani ya kuishi tena, anacommit suicide, anajiua na yeye mwenyewe pia. Kwa hiyo hasira ni vitu ambavyo ukiviangalia katika uwezo wa kawaida, hali ya kawaida, unaweza kuchukulia poa, lakini katika wide range, katika mapana yake, hasira ni kitu ambacho kinaumiza watu wengi sana. Hasira inaondoa utu wa mtu, heshima ya mtu inaondoka. Tulikuheshimu ukadhalilisha watu kwa sababu umehamaki, umepayuka. Vitu ambavyo kama hivi vitu vizungumze, tuviache. Sasa namna bora kukabili hasira, namna mbaya zaidi ya kuweza kudili na hasira ukikasirika. Nimesema hasira inakuja automatic kwa sababu ni kutokana na sehemu ya ubongo wa emotion, limbic system. Na hii ikija inazuia thinking, inazuia logic. Kwa hiyo ukatenda kijinga kwa sababu hukufikiri. Unaweza ukaua kwa sababu hukufikiri. Kwa hayo tunafanya ni kwa sababu ya imekuwa out of control, na huu ndio ubongo uko hivyo. Kuna mfumo wake unafanya nje ya control yako, kuna sehemu ya ubongo inayo control mwili wako uweje, utembeeje, na sehemu ya kufikiri logic na plans, vyote vinafanyika katika ubongo wako. Kwa hiyo hasira huwa haiwezi kuicontrol kwa sababu sehemu yake ni sehemu kama ya kupenda sana. Unapenda sana mpaka unatoroka kwako. Unachukia sana mpaka unaenda kujiua, unaua mwingine, kwa sababu sehemu za vitu hivyo ni sehemu ya mihemko, limbic system.
Ushanifahamu eh? Yes. Sasa kuna namna mbili mbaya za watu kuweza kudili na hasira. Namna ya kwanza mbaya kabisa, naomba ndugu mtazamaji kuwa makini na hili jambo. Namna ya kwanza mbaya kudili na hasira ni kuikusanya. Amekukwaza mtu jana, kakukwaza juzi, mwezi uliopita, na kukwaza kwaza kila siku, unakusanya ile hasira na kero zake bila kumwambia kitu gani kinakukwaza kwake. Ujue nakukosea nini, umwambie anachokukosea. Yeye hajui. Unavyoikusanya hasira, tunasema unachokoza mwenyewe, unajiprogram mwenyewe katika ubongo wako, na kuna mfumo unaitwa mfumo wa reticular activating system, mfumo ambao kazi yake ni kutunza vipaumbele. Thoughts patterns zako za kila siku, fikra zako za kila siku ambazo unafikiri zinahifadhiwa hapo. Na subconsciously utajikuta ni mtu ambaye wewe utakuwa unatenda mambo hayo bila wewe kujijua. Kuta unayatenda tu kwa sababu vipaumbele vyako ni mawazo ya chuki ndio yakusanya katika akili yako. So namna ukikusanya hasira, utajikuta sasa ukikusanya ile hasira, chuki yote aina yote ile, utajikuta unafanya mambo yale matatu tunayosema. Aidha utajikuta utadhuru mali yako mwenyewe kwa sababu ulikusanya hasira. Ananikwaza kweli, pa ukavunja simu chini. Ananikwaza ukavunja mlango wa kioo. Yaani ukapiga ngumi sehemu, ukabamiza gari la mtu kwa sababu umekwazika, umekusanya hasira kwa muda mrefu sana. Au kamuua mtu kwa sababu kiasi anakukwaza, kwanza ukamchoma kisu. Uje kumwambia. Kwa hiyo ukikusanya hasira, mwisho wa siku ni wewe kufanya nini? Kujiua, kuua, kuharibu mali za watu wengine. Jambo la pili mbaya la hasira ni kuhamaki. Ukihamaki manake hujajipa muda kati ya tendo lililotokea na response yako. Watu wengi wana react badala ya kurespond. Inatakiwa jambo likija mbele yako limekukwaza, usireact, jifunze kurespond, kuitikia. Unapo react maana no time to think, no time to kuacha jambo lile kati ya tendo lilofanyiwa na matokeo yako na unavyo respond, hujajipa muda. Inabidi ujipe muda at least 1 second, 1 minute, kwa maana 6 seconds, 60 seconds. Ukifanya hivyo at least umejipa gap. Kwa hiyo hautohamaki, haujahamaki, umejipa muda. Ukijipa muda, ubongo wa sehemu ya ubongo ya mihemko huwa inadumu kwa dakika 1 mpaka dakika 2. Ukiweza kukaa kimya kwa dakika hiyo moja, tunasema umecontrol ile sehemu ya emotions. Ukijikuta dakika moja ni kubwa sana kwako, unapanda juu, maanake unaongozwa na emotions, unaongozwa na mihemko. Tofauti yako wewe mwanadamu na mnyama mwingine ni uwepo wa ubongo wa logic, eneo la kufikiri. Kama unatumia vizuri sehemu yako ya fikra, unakuwa wewe sio hayawani, unakuwa ni binadamu uliokamilika. Kama unaongozwa na matamanio tu, wewe unakuwa ni mnyama, kwa sababu mnyama ana matamanio lakini hana akili. Ndio maana tembo tunawafuga, simba tunawafuga, chui tunamfuga, kila mnyama tunamfuga kwa sababu hana akili. Akili yake yeye ni kwa sababu anatunza kumbukumbu kwa mambo ya repeatedly, ana emotion, ana sehemu ya ubongo wa emotion. Lakini pia ile matendo anafanywa mazuri mara kwa mara mara kwa mara, akiyatunza yale, anakuwa na tabia ile aina ile na anaweza kufanya mambo mazuri kwa staili hiyo hiyo. Lakini logic kwamba ni mkamate mwanadamu ni mfuge ndani ya zoo kwa muda mrefu, kwa miaka kadhaa, huwa afikiri. Kama angekuwa tembo anafikiri, tungesema sisi wanadamu tungekuwa ndani ya zoo, yeye alikuwa ndo mfalme nje, anakuja analipia, anatazama, watu wanatazama, kwa sababu kwa nguvu hatumwezi. You should fahamu eh? Kwa hiyo sababu ya akili tuliokuwa nayo, tutumie akili, tutumie sehemu ya logic brain, upande wa ubongo wa tafakuri, plannings. Jambo likija kwako, tulia, fikiri, wewe ni binadamu, sio mnyama. Na kama mwanadamu akiongozwa na mihemko, aidha kupenda sana bila kufikiri, anakurupuka nampenda kila mtu, maana anakuwa mnyama, atazaa na mtu yeyote, alikuta anatembea uchi barabarani tu. Na mtu akiwa na hasira sana, maana yake ni mnyama, kwa sababu afikirii tena. Na mwisho wa siku unaikuta hadhi yako, utu wako unatoweka katika jamii kwa sababu hujajua namna ya kukabiliana na hasira. Kwa hasira usiifanye kwa kuhemkwa, kwa kuhamaki, wala usiifanye kwa kuikusanya. Namna ya kufanya ni kudelay hiyo kati ya tendo limetokea na unavyorespond, jipe muda kidogo. Sasa vigezo vya mtu kuwa na hasira ni nini? Kuna sababu za kufanya mtu kuwa na hasira. Huende kwa sababu nyingi sana za mtu kufanya awe na hasira. Sababu ya kwanza inaweza ikawa sababu ya urithi, kwa sababu tunaamini kuna genes, jenetikia za wenye hasira anarithisha hasira. Yes, iko hivyo. Mnafahamu Tanzania hapo kuna baadhi ya mikoa au kuna baadhi ya kabila zinafanyika kwa hasira sana, wana hasira sana. Sasa kuwataja hapa na usije ukawa comment hapo chini watakushukia. Umeona eh? Kwa nini? Kwa sababu ile kufahamika tu wana hasira ni jenetikia yao, hasira ipo sana upande wao. Na hiyo ndio iko hivyo. Kila mzaliwa anakuwa na hasira. Inawezekana ikawa hivyo. Lakini hasira sasa kuna upande mwingine inakuwa ni sifa, kwa pengine inakuwa kama ni dhaifu, anahamaki sana. Kwa wengine ni sifa, kaua simba bwana, na hasira mpaka kaua simba. Kwao ni heshima. Yes, jambo lingine inawezekana hasira hii kutokana na maisha ya kawaida uliokuwa nayo, labda wewe mtu Hii hasira ulikuwa nayo kwa sababu trauma, tunasema ni maumivu kadhaa uliyopata huko nyuma awali. Kulikuwa na maumivu fulani ambayo imekaa muda mrefu katika makuzi yako, ulivyokuwa unakuwa treated tangu mdogo, marafiki uliokuwa nao, kiasi ambacho maisha yamekufanya ngumu kusahau kumbukumbu ya maumivu uliokuwa nayo zamani. Sasa ile hali kurudia kichwani, kuta una hamaki, unakunja uso, unachukia watu. Kwa huenda kawa hali sasa hivi hasira uliokuwa nayo ni kwa sababu ya matendo uliyofanyiwa miaka kadhaa huko nyuma. Inawezekana ikawa hivyo. Lakini pia hasira inaweza kusababishwa, hasira imetokana na aina ya vyakula unavyokula. Kuna tafiti nyingi zinatuonyesha kwamba mtu anavyokula ndivyo alivyo. Afya ya akili inahitaji vyakula specific kwa ajili ya kujenga akili yako. Je, unafahamu vyakula gani bora kula kwa ajili ya afya ya akili? Kama unadhani unakula chochote kile, mwili wako utakuwa vyovyote vile, basi hata kuwa na hasira za kupita kiasi ndio aina ya mfano wa mtu wa aina yoyote yule. Kwa kama unategemea na kunywa vitu ambavyo ni artificial sana, sio vitu ambavyo ni vile ambavyo vinaandaliwa hata mazingira ya uhalisia wake. Processed food vipo katika packet, vinauzwa tayari barabarani, masupermarket na nini, unatumia unakula, ndio kama sehemu ya dishi yako, ndio msosi wako kila siku huo. Basi fahamu kuna vitu vingi vinapunjika. Ubongo unahitaji maji. Ubongo unahitaji virutubishi. Ubongo unahitaji hewa. Unataka energy ya kutosha, kwa sababu thinking sio jambo jepesi. Sasa unajikuta kila siku unakula vyakula vinavyopunjika madini muhimu kwa ajili ya ubongo, hata logic yako, uwezo wa kufikiri kwako utakuwa tofauti, uwezo wako kutunza kumbukumbu utakuwa tofauti, na aina uwezo wako kuweza kukabiliana na masuala ya kimihemko, emotions, utakuwa tofauti. Kwa mfano niseme hivi, mtu anayetumia zaidi vyakula vya seafood, nasema vyakula vya majini, samaki hawa, mtu huyu uwezo wake wa logic, kumbukumbu yake na hata anavyokabili emotions sio sawa na mtu ambaye hali samaki kabisa, ni red meat tu. Fuatilia jambo utaona wanaokula nyama nyekundu tu hawali samaki, na wanaokula samaki tu hawali nyama nyekundu, utaona tofauti. Utaona tofauti hapo. Kwa nini? Kwa sababu samaki ana vitu muhimu katika afya ya ubongo. Sitaki kuzungumza maneno ya kisayansi sana hapa kwa sababu kwa faida ya watazamaji, lakini tunafahamu ujengaji wa ubongo unataka protein na lipids. Katika samaki kuna aina fulani ya mafuta ambayo ni mazuri katika afya ya akili ya mtu, inamfanya control emotions zake, na pia hata ujengaji wa ile membrane ambazo zina cover uteute wa ubongo unakuwa sawa. Kwa ujengekaji wa ubongo nataka pia vyakula vya samaki. Mama anampa mwanae samaki, mtu anayekula samaki anakuwa na focus nzuri. Hata katika mfumo wa afya ya uzazi pia inahitaji vya seafood iwepo. So unakula samaki hauli labda. Matunda unakula matunda kwa sababu nutrients, almost 40% of nutrients zinatakiwa na ubongo wako. Kwa tafiti moja ilikuwa inaonyesha mishipa ya damu ya kwenye ubongo kama utainyosha yote unasema ni almost ni kama miles 100,000. Miles 100,000. Kwa hiyo ni urefu, umbali mrefu sana. Mishipa ya damu ya kwenye ubongo inayozunguka pale urefu wake ni kama huo takriban. Unajua katika sayansi ya biolojia huwa kuna constant figure. Tunakuwa na estimations. Uwezo kusema joto la mwili wa mwanadamu ni nyuzi joto kadhaa. Kuna variation hapo, lakini ni average body temperature. Wewe mwanamke siku zake za mwezi ni siku 28. Hiyo sio constant. Kuna variation, kuna 28, kuna 25, kuna 30. Kwa hiyo ni average ranges. Kwa hata katika mishipa ya damu ya ubongo tunaizungumza hapa, urefu wake na umbali wake, ukiimagine huo urefu wote, damu ilikuwa itembee, ipeleke maji, ipeleke virutubisho, ipeleke glucose, ipeleke nini, ipeleke hewa, umbali wote huo. Mtu huyu afanye mazoezi, mtu huyu hali vyakula vizuri, mtu huyu anajikuta anapunjika katika ubongo wake, hata logic na reasoning yake. Kwa hiyo vyakula unavyokula pia lazima uweke nafasi kula vyakula kwa ajili ya kujenga mwili wako na hasa kujenga ubongo wako. Sababu ubongo ni kama ni tunasema ni kama ni operating system ya mwili wako. Yes, fikra zako ni softwares, lakini mfumo wako wa kutenda mwili wako ufanyaje, ufanye nini ni ubongo wako. Kwa hiyo kama unaulisha vizuri utakuwa na afya nzuri zaidi. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Jambo jingine, inawezekana mtu anakuwa na hasira kwa sababu ya madawa anayotumia. Kama anatumia vilevi, madawa ya kulevya, anatumia vitu vya ajabu, basi vina interfere ubongo wake. Kwa tafiti moja ilifanyika, sio tafiti moja, tafiti nyingi sana zipo, na nitafanya semina muda sio mrefu kuhusu saikolojia ya malezi ya watoto, hasa kina mama na kina baba. Kwa pamoja tuone namna gani kwa pamoja mkishirikiana mtajenga saikolojia bora ya mtoto na kuwa bora zaidi baadaye. Tafiti imetuonyesha kabisa moja kwa moja kwamba matumizi makubwa ya kemikali kwa mama mjamzito, aidha pombe, sigara au bangi, vinaathiri moja kwa moja, vina impair brain development ya mtoto moja kwa moja. Tafiti iliyofanyika Marekani, Los Angeles Marekani, kwa wanafunzi ambao walipimwa wazazi wao walikuwa wanavuta sigara kipindi cha ujauzito na wazazi ambao watoto waliozaliwa kwa mama ambaye alikuwa avuti sigara kipindi cha ujauzito, kucheki ilivyokuwa, ikaonekana watoto ambao mama yao walikuwa wanavuta sigara muda wa ujauzito walikuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, walikuwa hawezi control hisia zao hasi, Wepesi kukasirika, fakasirika, wamekasirika kweli. Jambo la pili, wagumu kuelewa darasani. Alafu la tatu, wepesi kusahau. Kwa kama mama anapiga bangi, anavuta sigara akiwa mjamzito, ukweli ni kwamba unamwathiri mtoto, kwa sababu katika placenta, katika ile fuko la uzazi lile, vitu vinakwenda, kuna drugs zinapita moja kwa moja kwa mtoto, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafyonzwa pale kwenda kwa mama, kwenda kwa mtoto kutoka kwa mama. Kwa unachokunywa, unachokula na aina ya emotions zako mama ulizokuwa nazo, either furaha au hasira, zinaenda kwa mtoto pia. Hiyo nimezungumzia sigara na bangi. Lakini pia swala la pombe vipi? Ikaonekana sasa tafiti kaja sasa, hey, na kiwango gani cha glasi za pombe mwanamke mjamzito anywe ili asimwathiri mtoto? Ikasemekana hata glasi moja ya pombe akinywa mjamzito, mtoto wake anaathirika moja kwa moja, kwa sababu anaweza kazaa mtoto akiwa na low birth weight, mtoto mdogo sana, uzito mdogo, au kamzaa na small head, kichwa kidogo, au kamzaa maiti, mtoto marehemu. Na kama atamzaa akiwa hai yuko sawa na nini, basi itakuwa na impairment ya brain development, akili yake mtoto itakuwa iko sawa na mtu mwingine. Je, mtoto huyu unayemuona sasa hapa kazaa na wazazi wa namna hiyo, je, atakuwa sawa kwenye kukabiliana na hasira? Atakuwa ni mwenye kujimudu darasani? Atakuwa ni mtoto mstahamilivu, msikivu? Ndio maana watoto wengi sasa tunaona tabia zao zilivyo, kwa sababu wazazi pia wamekosa basics, mambo ya msingi ya awali, kutambua namna ya kulea mimba, kabla ya kulea, kabla ya mimba, kipindi cha mimba na kumlea mtoto mwenyewe. Nakupa mfano mmoja wa kijana Michael Marekani. Alikuwa miaka 17 mtoto huyu. Huyu mtoto alikuwa anasemwa sana kwamba ni mweusi, sio muonekano mbaya au vutii na nini. Mtoto yule alishindwa control hasira zake. Akawaga wenzake kwamba mimi kesho siwezi kuja shule, nitakuwa nimekufa. Kama masiara, mtoto yule alivyorudi nyumbani alichukua bastola, sio imewekwa wapi kwa babake, alichukua ile bastola akakaa kitandani akajipiga risasi. Wanashangaa wazazi kuja pale, naona damu imetapakaa, mtoto kafariki. Walifuatilia wakagundua kwamba mtoto huyu alikuwa analalamika ile kusemwa vibaya, akawa na hasira. Alivyokusanya mwisho akajiua. Kwa hiyo wazazi mnakuwa na watoto wenu majumbani, lazima mjue kuna mambo mnayafanya, kuna maneno mnawataja, mnawapa lebo watoto hawa, mnawabandika majina, wewe una akili kilaza, wewe na nini mbaya, mtoto ananili wewe, sio mwanangu. Haya maneno mnakuwa anasema kila siku. Mtoto huyu mnaweka kundi la kujicontrol, kwa sababu yeye hatumii, kwanza mtoto mdogo hatumii logical brain, anatumia zaidi ubongo wa mihemko. Ipo siku tunazungumza hii saikolojia ya watoto hapa hapa ndani ya JiwaMinutes, ili tuende pamoja sana. Kwa hiyo mtoto huyu unayemwona anafanya vitendo hivyo vya ajabu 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 ajabu, ukitrace back unakuta oh, kumbe chanzo ni mama yake, chanzo ni baba yake, kumbe chanzo nyumbani kwao. Kwa huyu kijana sasa hivi anafanya mambo ya hovyo ya kuwa na hasira sana, mchumba wako sasa hivi mwenye hasira sana, huenda na chanzo kadhaa miaka nyuma huko nyumbani kwao. Nyingine, baba sasa hivi ana hasira sana kwa mwanae, anamtukana sana mwanae, mwanae mkubwa amemaliza chuo labda, anamtukana sana, nitakupa laana, sio nini, baba mkali sana. The more unafanya vitu kama hivyo unamwathiri yule mtoto, na mwisho wa siku anajikuta na yeye anaadapt mazingira kama hayo. Hata akija kwa mke wa mtu anakuwa mke mwenye hasira sana, kwa sababu kakalipiwa mpaka dakika za mwisho. Kwa hiyo angalia unavyomtreat mtoto wako, ndivyo anakuja kuwa mtu wa baadaye. Ukiona hasira zinakucontrol wewe, huwezi kujimudu, omba ushauri, usaidiwe namna kutreat hiyo, kuondoka na hali kama hiyo, vinginevyo utaathiri watu wengi zaidi. Nadhani nimeongea kwa kirefu, tumeelewana vizuri sana hapa. Hasira ni jambo ambalo jema zuri, lakini likikuzidi linaathiri watu wengine. Na mtoto mmoja Marekani pia ilitokea, mtoto huyu, kuna watu wanasema tafiti za Marekani hazifai Tanzania. Anasema hivyo, sidhani kama iko sahihi. Kisayansi, tafiti ya kote kunaitumia kuiomba, kuikopa tafiti kama unataka ujustify jambo lako ambalo watu wengi bado linawatesa katika mazingira ambayo yanafanyika sehemu hizo. Kwa hiyo justifications za kitafiti tunafahamu, tunakopa sehemu zingine pia data. Hii jambo lilitokea huko, mtoto mmoja ambaye alizuiwa na baba yake asicheze game muda wa kulala. Lala uende shule kesho. Baba akampokonya ile game, ile PS, hizi PlayStation. Yule mtoto alipoona vile, nimepokonya game yangu na nini, akakasirika. Hakuishia pale, akaenda kufake kulala, akaamka, akachukua bastola. Amekwenda chumba cha baba yake ama chumba cha wazazi, mlango ulikuwa hujafungwa bahati mbaya, akampiga bastola baba yake, kaua, kamua baba yake, afa akamjeruhi mama yake kwa bastola. Afa akapiga simu polisi kwamba nimeshamuua baba tayari. Alipoulizwa sababu ni nini, akasema amenipokonya game yangu. Kanipokonya PS ile PlayStation. Hebu angalia. Kumpokonya mtoto game asicheze imemtosha mtoto kumuua babake. Tunaeleweka vizuri? Mfano mwingine ilitokea kwa baba aliyemvunja mkono mwanae, kisa mwanae kachuna rangi gari. Dogo alikuwa amekaa na kuangua gari upande wa huku, baba asema mwanangu nasikia mlio kama anakwanguliwa kitu fulani, gari inakwanguliwa nini? Kuona mwanae anakwangua rangi na kisoda, kifuniko cha soda na kuangua rangi.
Akasema nini? Kufika pale aliangalia kinaandikwa nini, akashika ule mkono ambao alikuwa anaandika, akaanza kumponda katika pembe ya nyumba, ile engo ya nyumba, akaponda mkono, mkono akakuwa na deformities hapa, ka joint kaachia hii. Mwisho wa siku mkono ukawa unaning'inia, alimuona hospitalini akatwa mkono, mkono alikuwa hana. Sasa mzee kwa hasira akawa amekaa anaangalia ile rangi iliyokwanguliwa, akaona maandishi yameandikwa "I love you daddy." Kumbe dogo alikuwa anaandika maandishi na baba nakupenda sana. The word ile "I love you daddy", ile y ya mwisho haijaishia vizuri, baba kamvunja mkono mtoto. Hebu try to think, try to imagine hiyo hali kama hiyo inakuwaje. Kwa mwisho wa siku sisi wenyewe tunashindwa kucontrol hasira zetu, tunawakwaza na watu wengine. Naomba kuanzia leo jifunze kubadilika kuwa mtu bora zaidi. Wewe ukiwa bora unaokoa na watu wengine. Naitwa Jiwa Hassan, Instagram kwa jina la jiwa_tz, na Mungu awabariki sana. Tukutane next session hapa hapa ndani ya JiwaMinutes.